Anita, lakini huyu brother lazima nipambane naye, nitengeneze naye beef kabisa, iwe vita. Wewe unaonaje?
Ni sawa James, utakavyoona mwenyewe, lakini sio vizuri ndugu kugombana.
Anita, sawa, unavyosema ni kweli, lakini hawezi kuninyang'anya mtu ambaye ninampenda mimi na nataka nimuoe. Sio vizuri.
Umesahau James, kama yeye ndo alikuwa wa kwanza kunitambulisha kwenu. Kwenu wananifahamu mimi.
Sawa, kama wanakufahamu nyumbani, hiyo ni sawa, lakini mi Anita nakupenda kweli. Yaani sitaki brother kabisa niharibie mipango yangu huku nakupenda wewe.
Niambie lakini mko poa? Dogo sogea hapa. Mbona unaenda wapi wakati mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta kitambo sana. Kaa hapo kwanza. Tulia, tulia. Wewe relax. Ngoja kwanza nikae na kukaa hapa kabisa. Naona kabisa mmekaa karibu na matunda kabisa ni mnakula yani. Sasa. Pange kwanza tu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mishe zinaendaje?
Taratibu kaka.
Dogo usiniogope, wewe relax tu, mimi ni mkubwa wako. Mimi nataka tuzungumze tu hapa. Kila mtu ajue na ni mwafaka kabisa yani. Wewe tulia tu. Haya mambo yanahitaji hasira. Ni masuala tu ya kuzungumza, kila mtu anajua position yake. Sasa sikiliza. Sasa sikia. Bata nimeona mkiwa wawili. Hapa tunaweza tukazungumza mambo yakaisha. Sasa dogo, hebu ngoja nikuulize kitu. Mimi nani yako?
Kaka.
Huyu si unamfahamu wewe? Hmm?
Hamna.
Sikiliza dogo. Siku leo wamekuja kumtambulisha pale nyumbani, wewe ukuwepo?
Hamna.
Ah, na inanisikitisha sana yani. Yaani mimi kuona tunagombania mtu mmoja kabisa. Ah, sijui hata nifanyeje. Najuta kwanza kuja kijijini kwanza huko. Bora ningekaa zangu hata mjini. Ndio masuala gani sasa mnafanya kama mbona mnafanya kama vile na wewe Anita, mbona unafanya kama vile mambo ya kitoto kabisa? Wewe kila kitu silikuwa unakijua. Wewe huyu sio unamfahamu huyu kabisa. Huyu si unamfahamu vizuri. Yaani inakuwaje kabisa unataka mpaka ndugu tushare kabisa sehemu moja. Uliniahidi nini wakati kabla sijaondoka? Da. Da. Inanuma sana yani. Yaani nimekuja kijijini huko afu naanza tena kuumizwa kana namna hii. Lakini ngoja nikuulize kitu. Hivi dogo unampenda huyo hapo? Wewe dogo sinaongea na wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe tumeshare baza tu. Yaani usijione kwamba wewe ni ndugu yangu sana. Sawa? Yaani ndugu wetu ni wa mbali kabisa. Yaani hapa naweza nikakutema kabisa, wewe sio ndugu yangu kabisa sana. Ila wewe ulikuwa unafahamu kila kitu. Sawa? Unajua sana tu. Hakuna kitu ambacho kifahamu. Sawa? Da. Dogo unampenda Anita kweli au umpende? Hebu sema ukweli.
Kaka, ni kweli nampenda Anita. Na Anita ndo chaguo langu kaka. Anita yeye ndo alianzia kwanza kunipenda mimi. Na kabla ya mahusiano yenu mimi na Anita tulikuwa tayari tumeshapendana. Kwa hiyo ilikuwa hatuna jinsi. Huyu Anita hadi leo yeye ndo kaniita huku kaka. Utanisamee bure kaka. Kama nimekukosea tu utanisamee. Wewe ni ndugu yangu kabisa wa damu. Baba mmoja, mama tofauti.
Wewe Anita. Hivi ndo nilipokupigia simu ndo kitu kama hicho unakuja kunionyesha namna hiyo na unakuja kuniaibisha namna hii? Yaani mambo kama haya mimi sipendi kabisa.
Mwafaka umeshapatikana wa ndoa yetu.
Ndoa yetu? Vipi kuhusu mashamba wanaogombania?
Hapo sasa.
Harakati vipi mwamba?
Fresh vipi mama?
Kwa mtoni hapa mwanangu unatafuta nini?
Kuna mama mdogo fulani hivi nimemsubiria.
Mwanangu ndo kama alivyo yani.
Mwangu vipi, umetoka wapi? Maana wewe ndio umetoka kwa mashamba yenu, mjomba wenu aliwaachia mashamba mengi. Au vipi?
Ukweli uhakika mwanangu nimetoka huko shambani huko juu. Kuna mashamba mengine huko juu yani kuna msela anazingua kweli. Sijui msela nani huyu anaitwa sijui ndo Kabobu, sijui Kabobu alikuta shamba kule mwanangu. Yaani katudatia kinyama yani nashindwa hadi kumuelewa eti.
Kwa unamaanisha msela anawapiga kwenye mashamba yenu bila sababu?
Ndio hivyo mwamba, yani alikuja, yani tuko tunalima pale na sister, ndio kama ameniaibisha hivi, yani kanipiga yani mbele ya sister yani. Da.
Kama vipi twende tukamzingue kama naye alikuzingua. Au unaona vipi?
Nini mwanangu? Mimi naona kama vile hata kuongea naona kama unatetemeka yani. Yule msela mwamba kweli, tukienda kweli tutayaweza kule kweli. Sio tufike kule tukufike hata tutembezewe kipigo cha hatari yani.
Wala usiangalie kuongea. Yaani tukifika pale kama msaada unaohitaji kwangu umeshafikia. Huyu jamaa tukifika pale tunaosha. Hamna noma. Pale adogo vipi kwanza? Eti
Popo. Niaje? Sema nini? Sikia mimi nikwambie, mtu ende kwanza huko juu kuko na dili fulani hivi linaonekana, tukamalizane nalo huko huko, au mnasemaje?
Kama limenyoka.
Shitendeni, twendeni wanangu.
twende.
Huyu hapo si ndo Kabobi mwenyewe.
Acha ndo mwenyewe huyu.
Wadogo, sema nini? Msela ndo yeye yule, mnenda kamalizane naye.
Dogo piga kazi tu.
Nenda basi kamalizane naye huyo msela. Malizana naye huyo.
Kabobi, mimi ndo Kabobi nawaambia. Mimi ndo Kabobi, ngoja niwamalishe. Mimi ndo Kabobi, mimi ndo Kabobi.